Naitwa Betia Kaema, ni meneja MSD kanda ya Dar es Salaam. Tulikuja Amana kwa ajili ya kuweza kusema asante kwa kile ambacho tumeungana nao katika kuadhimisha maadhimisho ya miaka 49 yaliyokuwa yakiendelea katika viwanja vya Sabasaba. Kwa niaba ya management, kwa niaba ya mkurugenzi wangu mkuu ndugu Mavere Tukai, lakini na management nzima ya MSD, tumekuja kuweza kuwashukuru wenzetu wa Amana ambao kwa kweli kwa miongo mingi ya miaka mingi tumekuwa na mahusiano nao ya dhati kabisa katika kuhakikisha huduma za upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, lakini na huduma kwa wananchi kwa ujumla zinaweza kufanikiwa. Si mara yetu ya kwanza kufika Amana na wala si mara yetu ya kwanza kuomba Amana msaada wa aina yoyote kwa maana ya utaalamu, maana wenzetu wana wataalamu, lakini sisi tuna vifaa tiba na dawa, na hatuwezi kuwa na vifaa tiba kama hatuna pia wataalamu, na ndio maana vifaa tiba na dawa tunasambaza kwenye mahospitali yenye wataalamu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tulikuja Amana kuweza kuomba manpower ambayo itaweza kutusaidia katika kuhudumia wananchi katika mabanda yetu ya MSD yaliyokuwa yamewekwa kule Sabasaba. Na kwa ufupi tu ni kwamba wamefanya huduma kubwa mno, kwa sababu mpaka tunamaliza au tunafunga maadhimisho haya takribani watu 1200, zaidi ya 1200 wameweza kuonwa na wataalamu kutoka katika hospitali yetu ya Amana. Na ndio maana tumeona ni vyema kurudi na kusema management kwa ujumla imetambua mchango wao, imetambua ushirikiano wao wa dhati walio nao pamoja na Bohari ya Dawa kuhakikisha ya kwamba tunatoa huduma hizi kwa wananchi. Na hivyo basi tumesema ya kwamba huu ni mwanzo tu, tutaendelea kufanya hivyo zaidi, na wakati mwingine tutakuwa na timu kubwa zaidi, huenda kutoka Amana na kutoka na sehemu nyingine, kulingana na vile ambavyo MSD itakuwa imejipanga katika utoaji huduma katika maadhimisho haya ambayo sasa yatakuwa sio ya 49 tena bali ya miaka 50. Kwa ujumla MSD kwa sasa upatikanaji wake wa dawa na vifaa tiba ni wa kuridhisha katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, huko katikati ya asilimia 80 katika mkoa wa Dar es Salaam mpaka asilimia 90 na mikoani kwingine kote. MSD kanda ya Dar es Salaam inahudumia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, na kote huko tunasambaza dawa na vifaa tiba, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa kweli kuna maboresho makubwa ambayo tumepiga hatua kubwa kama management ya Bohari ya Dawa kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa hizi za afya unakuwa ni endelevu na wenye tija kwa wananchi. Wanaotupa feedback na mrejesho ni wateja wenyewe, ambao wateja ni kama hivi ambavyo mnaona tuko Amana. Kwa hiyo mnaweza na nyinyi mtasikiliza kutoka kwa wenyewe ambao wanatumia huduma zetu kwamba wanatusemaje, feedback yao kwetu ikoje kuhusiana na upatikanaji wa bidhaa za afya. Lakini kwa ufupi tumeboresha sana, na sasa hivi dawa na vifaa tiba katika mahospitali yetu kote nchini ni wa kuridhisha, na tunashukuru kwamba tunaendelea kujitahidi kufanya vizuri zaidi ili kuhakikisha mwananchi wa kawaida anapata matibabu ambaye matibabu hawezi tu kupata utaalamu kama hapati dawa na vifaa tiba.
Naitwa Mafere Ihoyelo, ni daktari kiongozi la Amana Hospitali, lakini ni kaimu mganga mfawidhi Amana Hospitali. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo tumekuja kushirikiana na wenzetu wa Bohari Kuu ya Dawa Tanzania MSD, ambao wamekuja kutupa asante yao baada ya sisi kuungana nao katika maonyesho ya 49 ya Sabasaba. MSD ndiyo hospitali yenyewe. Ukiondoa hospitali ambayo ina majengo na madaktari, haiwezi kuitwa hospitali mpaka iwe na kitu kinaitwa MSD ambayo ni dawa na vifaa tiba. Kwa sisi walipotupa hili wazo tukasema mlichelewa kutuambia, mtatukuta. Kwa hiyo tuliungana nao na tumeweza kufanya tiba katika maonyesho ya 49 ya Sabasaba takriban kwa kila siku kwa muda wa siku 14, na mwitikio wa wananchi wa kweli ulikuwa mkubwa kwa sababu takriban watu 120 mpaka 130 walikuwa wanaona kwa siku. Unaweza ukaona sasa, unaweza ukahusisha kwamba MSD na kuwaona wagonjwa ilikuwaje. MSD pia ndio hospitali yenyewe. Kwa hiyo sisi tunawashukuru, na hii tunzo hii kwa kweli itakuwa ni chachu na hamu na ghamu ya kuweza kufanya kwamba sasa tuwe pamoja na tuwe kitu kimoja, na mwakani Tufanye zaidi na tuboreshe zaidi kuliko mwaka huu.